Na mtazamaji, kwa mara nyingine Rais William Ruto ameweza kufichua siri hii ambapo ameweza kumwambia kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kwamba hakuna mambo ya serikali ya nusu mkate. Na Rais William Ruto ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuzindua miradi kadhaa katika eneo la Nyandarua, ameweza kuweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya mwananchi wa kawaida, bali sio serikali ya viongozi wa upinzani. Kulingana na Rais William Ruto, amesema kwamba hakuna mambo ya handshake na hakuna serikali ya nusu mkate. Hii ni taarifa ambayo kwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo mazungumzo baina ya wanaazimio la Umoja na Kenya Kwanza yanaendelea, na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa walikuwa wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga akapewa nafasi kubwa serikalini, lakini taarifa za kuaminika ni kwamba William Ruto amesema kwamba hatakubali wapinzani ama serikali ama wale ambao viongozi wa upinzani kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa inavyoonekana na vile mambo yanasonga ni kwamba huenda mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yakagonga mwamba, kwani kwa sasa Rais William Ruto amesema kwamba hana mpango wote wa kushirikiana na serikali ama na muungano wa Azimio katika serikali yake. Hii ama haya yanajiri wakati ambapo pia tumeweza kushuhudia kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ametulia kimya baada ya kuweza kusafiri nje ya nje na hajaweza kuzungumzia swala hilo. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.